Bright TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Kona za Kitaa ambacho kinadili na wafanyabiashara na wajasiriamali. Na siku hii ya leo bana, imempendeza Mungu, tupo katika kitaa cha Msigani na Kasangwe. Aisee, ungana na mimi tu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Simba Jike. Endelea tu kufuatilia peji yetu katika peji yetu ya Facebook, Twitter and Instagram. Lakini pia usiache kushare, kusubscribe na kulike. Pia tunahitaji komenti zako sana kwa habari ya kipindi hiki. Aisee, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ujue ni nini ambacho tumekuandalia siku ya leo. Twende ukasikilize wafanyabiashara na wajasiriamali nini wanalo siku ya leo. Lakini tu kumbuka mada mezani inasema ya kwamba unaelewa nini kwa habari ya neno TRA? Unaelewa nini kwa habari ya neno TRA? Twende pamoja, tuungane na mimi mwanzo mpaka mwisho. Huyu ndio Msigani. Habari nzuri, habari ya kazi.
Salama, habari yako dada? Namshukuru Mungu.
Sawa, sisi ni CMB Bright TV, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Abdurrahman Itambo.
Ibrahim.
Yeah.
Okay, Ibrahimu, unaelewa nini ukiambiwa neno TRA?
TRA ni shirika linalojihusisha na ukusanyaji wa mapato na matumizi ya
Na matumizi. Sasa wewe hapo kwanza unajishughulisha na nini?
dereva bajaji.
Ni driver bajaji.
Yeah.
Uwepo hawa watu wewe unanufaika nao vipi?
Sina manufaa yoyote ukitegemeana na miundombinu jinsi ilivyo. Miundombinu ni mibovu sana, kama vile hatuna serikali.
Kwa nini umesema mibovu?
Mibovu kama hatuna viongozi, kama hatuna mbunge.
Kwani changamoto ni nini?
Barabara mbovu, madaraja, vivuko huku ni changamoto ya hasa enzi za mvua.
Hivi changamoto kwenye vivuko kuanzia inaanzia wapi? Ukiachana na ile barabara inayoelekea Madale kule mwisho. Kwa hiyo changamoto inaanzia kwa huku.
Hapa Msigani kuna sehemu ambayo kuna kivuko kikubwa sana ambacho hakijatengenezwa, mto Nakasangwe. Kuna wanafunzi wanatokea kule wanakaa Madale, nani Kinondo. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa hawawezi kufika shule kwa wakati.
Aya, ile bonde la
Ya mto Nakasangwe unaita. Kwa hiyo adha ni nyingi sana. Pia kuna bomba mpaka la Dawasco limepasuka kule, lakini mpaka sasa hivi mitaa ya kule, wakazi wa kule hatuna maji, hatuna nini, Dawasco wenyewe hawajaja kutengeneza. Kwa hiyo ni tabu tupu. Miundombinu ni mibovu kwa ufupi.
Kwa hiyo wanapokusanya hizo kodi pia wakumbuke kuboresha miundombinu.
Sioni wanachokifanya kiufupi. Kama vile sisi sio Watanzania, kama wakimbizi tunakaa maeneo haya.
Hiyo kero ya kibabe. Wewe unaishi maeneo haya?
Naishi maeneo haya ndio.
Unaishi maeneo haya.
Ndio.
Na changamoto ndo kama hizo.
Changamoto ni hiyo, na hii inapelekea abiria, kwa mfano mimi ni dereva bajaji, inapelekea kuwapandishia nauli abiria kutegemeana na miundombinu mibovu. Badala ya shilingi 1000 kutoka Msigani kwenda Kibaoni tunawafanyia mpaka 1500 kwa sababu ya miundombinu mibovu.
Hivi kumbe sababu ya kupandisha, ndio maana nikaa najifikiria mbona ni 1000? Kwa hiyo mmepandisha kwa sababu ya barabara.
Barabara ni mbovu sana.
Sio mafuta.
Mafuta yanachangia, lakini barabara ukifanya kazi muda mchache sana, service kubwa sana kwa sababu ya miundombinu mibovu. Vyombo vyetu vinakufa kwa ufupi.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa?
Mimi nashauri kama kuna serikali kweli, maana tunaishi kama vile wakimbizi na sisi pia ni Watanzania, watusaidie kuturekebishia miundombinu mibovu. Abiria wanateseka. Watoto hawafiki shule kwa wakati, hasa kipindi hichi cha mitihani ya form 4. Kuna watu wanavuka maji pale, kuna mawili kupelekwa na maji au kufanya nini. Serikali kama ipo basi watusaidie, watuwekee hata kivuko cha watembea kwa miguu, watuwekee pale, waturekebishie barabara basi, hata kama kuna lami itakuja kuwekwa, ifikie kipindi basi kama hii TARURA watuchongee hata barabara kwa muda kuondoa hizi adha.
Okay, naam, hayo ni mawazo na hayo ni mawazo ya Mtanzania mwenzetu kutokana na changamoto jinsi zinavyoonekana. Nafikiri serikali ya Tanzania ishughulikie swala hili, maanake inaonekana kuwa ni changamoto kabisa, hasa kwa habari ya maeneo ya Kinondo, si ndio? Asante. Karibu baba, unaitwa nani?
Naitwa Bedastus Pius.
Bedasto.
Bedastus.
Bedastus Pius.
Yeah.
Hapa unajishughulisha na nini?
Mimi ni dereva bajaji.
Wewe ni dereva bajaji.
Ndio.
Sawa, unaelewa nini ukiambiwa neno TRA?
TRA ni mamlaka mapato Tanzania.
Sawa. Sasa uwepo wa hawa watu wewe unakusaidiaje?
Kwa mimi naona hainisaidii kitu chochote kile.
Kwa nini hawakusaidii?
Hainisaidii kwa sababu ya kitu kimoja. Kila siku wanakusanya mapato.
Lakini hebu tuangalie miundombinu. Kama sisi tunafanya biashara udereva bajaji kutoka hapa Msigani kuelekea Tegeta Kibaoni, barabara ni mbovu. Unaona, ukiangalia miundombinu, mvua ikinyesha kidogo, kama sasa hivi ni kipindi cha mvua, unaona mabarabara yamejaa maji, terezi, unaona, na hii inapelekea mpaka wakati mwingine tunaongeza nauli. Sasa wakati mwingine tunapata changamoto moja, unamuongezea nauli Mtanzania ambaye moja kwa moja na yeye analia hali ya uchumi ni ngumu. Unaona, na ukiangalia kweli hali ya uchumi ni ngumu, hususan kama sisi tuna changamoto kubwa sana. Sasa hivi mafuta yamepanda bei. Unaona? Alafu wakati miundombinu ya barabara mibovu, maji yamejaa, uterezi, barabara ina mashimo mashimo. Unaona? Kwa hiyo sasa inapofikia hatua unapelekea hatua kumwambia Mtanzania wa hali ya chini kwamba nauli tunapandisha kutoka shilingi 1000 kuja 1500, inakuwa ni shida. Wakati wote tunapata changamoto ya kugombana wakati mpaka na abiria. Unaona? Kwa hiyo sasa, na ndio maana mimi nasema kwamba sioni umuhimu. Sioni umuhimu kwa kweli, unaona.
Kwa hiyo unaona tu hata kama wanakukata wewe unaona tu kama vile wanakuonea.
Ni kweli wananionea kwa sababu gani? Mara kwanza tulikuwa tunalipia kwa sisi wa bajaji kwa mwaka tulikuwa tunalipia TRA shilingi 100,000. 100,000.
Kwa sasa ni shilingi ngapi?
Sasa kwa sasa ni 120,000. Ila kabla 120,000 mwaka jana nafikiri sikuwa ni mwezi wa ngapi, walipandisha kutoka 100,000 mpaka 180,000
Mwaka jana.
mwaka jana, unaona. Na hiyo 180,000 hiyo wakati huo mafuta yako juu. Unaona? Sasa kama mafuta yako juu unanipandishia kutoka 100,000 mpaka 180,000, asilimia ngapi kutoka kwenye 100,000? Ni kubwa mno, tena kwa ghafla tu. Unaona? Sasa hiyo unaona unakuja kumpandisha mtu namna afu akatoa miundo mbinu ya barabara mibovu. Unaona? Ukiangalia moja kwa moja unaona kuna watoto wengine wanatoka maeneo ya mashamba jeshi wanakuja kusoma shule ya msingi Nyakasangwe. Sasa unakuta wakati mwingine kwenye bajaji unaona umebeba watoto shida, wakati bajaji kama pale kuona kwa mama Kete kwenye ile barabara pale. Ile barabara pale ni mbovu. Kuna mashimo. Nafikiri hata mwenyewe ukifika pale wakati wa mvua utakuta magari yamekwama pale, bajaji zimekwama pale. Unaona? Kwa hiyo inakuja kuwa ni shida.
Sawa. Sasa kutokana na sababu hizo unawaambia nini sasa hawa wanaohusika na ukusanyaji wa kodi?
Mimi nilichokuwa nawaambia, kwa mfano kama hii ya kutoka 100,000 mwaka jana akakurupuka mpaka ikawa 180,000. Mimi naona walikurupuka. Walikurupuka kwa sababu gani? Kwanza mafuta lita moja mpaka sasa hivi ilikuwa mara kwanza sasa hivi wamesema wamepunguza shilingi 6, lakini ilikuwa ni 3281, sasa hivi ni 3200 nafikiri kwenye 70 na unaona. Alafu wakati huo umbali wa kutoka hapa mpaka Msigani karibia kilomita 8. Unambeba mtu kwa shilingi 1000 afu na miundombinu ni mbovu, unategemea utapata nini? Alafu wakati huo huo unaona wanatoka kutoka 100,000 mpaka 180,000. Ni parefu sana. Sasa hivi ndio imeenda, sijui alifikiria nini wakashusha ni 120,000.
Sasa unawaambia nini?
Mimi nilichokuwa na washauri, ushauri wangu mimi ninachowashauri ni kwamba wajaribu wanapokuwa na kuchukua kodi, wajaribu na kuangalia miundombinu ya wale wananchi wanaokuwa wanachukua kodi. Je, ile kodi unaona, je kweli inatekeleza majukumu sasa katika sehemu ambazo unaona, sehemu ambazo majukumu sehemu ambazo moja kwa moja kuna uharibifu wa barabara, mabarabara mabovu. Lakini sije kwa wao wanachukua kodi alafu wakati huo wanalenga tu kuangalia watu ambao wanapita kwenye lami. Sisi tunatoka kuja kufika Kibaoni pana umbali sana. Mabarabara mabovu kama hiyo. Sasa kama mimi au ukimuuliza Mtanzania yote atasema kwamba wanasaidia. Ni kwamba hawasaidii, mimi sioni umuhimu wao. Unaona? Mimi sioni, kwa mimi sioni umuhimu wao.
Sawa. Hayo ni mawazo ya Mr. Pius kutoka hapa Msigani. Sijui wewe unaendelea kutufuatilia una maoni gani? Kwamba mada yetu ni unaelewa nini kwa habari ya neno TRA?
Kwa sisi wafanyabiashara, kwanza tukisikia TRA tunaogopa, tunakimbia.
Mnakimbia. Kwa nini? Kwani unaelewaje hiki kitu?
TRA naelewa kwamba ni inahusika na malipo ya kodi, makusanyo ya kodi. Yes.
Sasa kwa nini unaogopa?
Tunaogopa kwa sababu yani hawapiti mtaani kutoa elimu kuhusiana na elimu kuhusiana na yani hawatoi elimu ya mlipa kodi. Mwisho wa siku kwamba wanakuja tu kwamba hujalipa au hauna leseni maybe au hauna nani, hauna TIN number, unakamatwa hivyo, labda unaambiwa utoe faini ya shilingi 200,000 au wanaomba utoe rushwa. Kwa hiyo inatia hofu kwa wafanyabiashara, lakini endapo wafanyabiashara wangekuwa na elimu ya mlipa kodi, Kusingekuwa na haja ya kukimbia, lakini elimu hawana.
Okay, sawa. Hii biashara yako hapa una muda gani?
Na muda wa miaka 3
Miaka 3. Na hamjawahi kuitwa kama wafanyabiashara kwa habari ya kuelimishwa au kueleweshwa kwa habari ya malipo ya kodi?
hatujawahi.
Sasa nyie mnalipaje kama hamjawahi?
Ni vile tu mtu akiwa na uelewa basi anaenda pale Kibo, anafuata process analipa. Lakini asilimia kubwa, yani asilimia zaidi ya 90 hawana elimu ya mlipa kodi. Kwa hivyo kungekuwa na labda na jopo ambalo linapita mtaani kwa wafanyabiashara kutoa hiyo elimu, mimi naamini hata huku kukimbia kimbia na kuto kulipa kodi, kukwepa kodi kungekuwa hakupo. Kwa sababu watu wangekuwa tayari wana elimu, lakini watu hawana elimu kama hivyo, wakifika dukani hauna elimu, labda ndio hivyo, labda biashara ni mpya, umetoka tu kuianza, hauna elimu ya mlipa kodi. Wengi wananchi tu kama tunavyojua, wengi hawana elimu. Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia tu apate chochote kitu akizi mahitaji yake, lakini elimu ya mlipa kodi hana. Lakini tungepata ile elimu ingezuia pia hata watu kukimbia kimbia au kuogopa watu wa TRA.
Kwa hiyo unafikiri watu wanakimbia kwa sababu wanaogopa kudaiwa au wanaogopa watakamatwa?
Wanaogopa kukamatwa.
Wanakamatwa kwa sababu ya hizo pesa.
Yes. Yes.
Sawa. Wapenzi watazamaji wa CMB Bright TV, mmepata kusikia, lakini pia na wadau na wahusika wa shirika ila TRA mmepata kusikia ya kwamba changamoto kwamba wanahitaji semina nyingi kwa hasa kwa hawa wafanyabiashara na wajasiriamali ili kuepuka kukimbiwa. Kumbe kuna wakati mwingine wafanyabiashara wanawakimbia kwa sababu pia elimu ya kutosha kuhusu swala hilo haijatolewa. Sasa kwa neno lako la mwisho labda kwa wafanyabiashara, kwa hao wanaokimbia kimbia, mimi nafikiri wewe unalipa.
Mimi nalipa ndio.
Wewe unalipa.
Yes.
Na unafikiri kwamba ni halali yetu sisi kulipa au tunaonewa?
Ni halali yetu kulipa, lakini sasa system sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu unaweza ukakamatwa. Baada ya kukamatwa unaambiwa labda nipe kiasi fulani cha pesa afu nitaachiwa. Sasa ile mtu inamjengea kwamba elimu hana, atatoa rushwa mpaka lini? Inafika hatua anachoka. Ndio maana anaona labda leo sina kiasi hicho ambacho naweza nikadaiwa, kwa hiyo afadhali nikimbie. Lakini kumbe hiyo sio sahihi. Kungekuwa na elimu, watu wangekuwa na elimu, wameelimishwa, kwa wanajua kwamba muda fulani natakiwa nilipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yangu. Kungekuwa hamna shida. Shida ni rushwa, asilimia kubwa ni rushwa. Kwa hiyo wengi wanakimbia, wanaogopa hiyo rushwa. Kwa sababu ukikamatwa kabla ya kufikishwa kule Kibo, mfano hapa si kituo cha karibu ni Kibo. Ukifikishwa Kibo, asilimia kubwa yani umo njiani utaombwa chochote kitu utoe. Kwa hiyo unakuta ile inamtia hofu. Mtu akisikia tu TRA wanakuja, kwa hiyo anaona afadhali afunge akimbie ili akwepe kulipa hata hiyo, akwepe kulipa hiyo nani, hiyo nini? Hiyo rushwa akwepe kuitoa. Lakini kama kungekuwa na elimu, ina maana kila mtu angekuwa na uhuru kwamba angekuwa na uelewa kwamba muda fulani natakiwa nifanye hivi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yangu.
Sasa kwa sababu hiyo kwamba kingine karibu
Kingine asilimia kubwa, yani mimi nafikiri na ningependa kushauri kwamba hawa TRA wangekuwa yani tunavyoenda kule labda kwenda kuomba labda tini namba. Sana sana kwenye tini namba ndio kwenye changamoto. Tungekuwa tunaenda kuomba tini namba, basi wangekuwa wanatembelea hadi dukani, wanatutembelea dukani ili wakague na biashara yako. Lakini sana sana unaenda pale labda maelezo yako ndo wanakufanya utalipa kiasi gani. Kwa unakuta hapo kuna uonevu na kuna wanaolipa sahihi. Na kuna wale ambao wanaionea serikali wanalipa kidogo kwa sababu biashara zao labda ni kubwa. Yes. Kwa hiyo mimi nashauri kama tungekuwa tukienda kufanya application kule, kunakuwa na muda ambao kabla ya kupata leseni au kupata TIN number, basi wanajua kabisa hii kwa biashara yako hii labda inakuwa na mtaji labda 500,000, kwa utalipa kiasi kadhaa. Lakini wewe wanafuata maelezo yako ya mdomoni. Kwa unakuta maelezo yale yanaweza kawa ya kweli au ya uongo. Unaweza ukakuta kwa namna moja au nyingine ukaibia serikali au ukalipa sahihi. Lakini ungekuwa kama Magufuli alivyokuwa akisema kwamba wapite madukani wakague biashara then wafanye makadirio ya mteja, lakini sio kufuatisha maelezo ya mdomoni. Mimi nafikiri hawako sahihi kwa jambo hilo.
hawako sahihi, maanake kuna sehemu ya kurekebisha.
Yes. Kuna sehemu ya kurekebisha, yani sana sana ungepita kwenye biashara ya muhusika alafu wafanye makadirio wakati biashara ameshaifungua. Wafanye makadirio, lakini yale kufuatisha maelezo yale tunaokuwa tunaeleza kule na tunajaza fomu.
Safi, asante. Mimi nikushukuru sana Mama Dokta, Nikushukuru sana na umefanana na hiyo nafasi imekupendeza. Nikushukuru sana, ungana na sisi kutazama CMB Bright TV katika kipindi cha Kona za Kitaa. Asante. Sasa una neno moja la kuambia hawa TRA, kuna mahali pa kuongeza au pa kupunguza?
Tunaomba tuwaboreshe wenzetu wafanyakazi hao wanaofanya biashara, wawaboreshe ili wafahamu kilio chao ni kipi, ili waweze kuamua.
Unaweza ukaniambia tu faida mojawapo ya makusanyo haya ya mapato na matumizi, faida ambayo wewe kama sasa Mtanzania, sio tena mfanyabiashara, kwa wewe Mtanzania unanufaika nayo vipi?
Mimi kunufaika ndo maendeleo ya nchi. Haya ni maendeleo ya nchi tunayapata kutokana na makusanyo ya TRA.
Tunapata maendeleo. Sawa. Asante.
Jenga barabara, maji, miundo shule, miundombinu yote ndio kazi ya TRA, wanakusanya ndio tunajenga huko.
Sawa, kaka mama.
Poa, inakuwaje?
Safi, mzima.
Salama, habari ya wewe?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Jarufu.
Kaka Fadhili, unaelewa nini kwa habari ya neno TRA?
TRA sifahamu, labda ukinifahamisha. Sifahamu nini maana.
Neno TRA uelewe?
Sielewi.
Unaishi hapa Tanzania au ni mgeni hapa Tanzania?
Mimi naishi hapa Tanzania.
Ila hauelewi.
Sielewi kwa sababu sifanyi biashara za kwenye mimi ni dereva tu.
Wewe ni dereva wa lori. Asante. Uko kwenye madereva wa lori, nafikiri pia na nyie mna makato yenu kiserikali. Nafikiri kama sikosei.
Ndio, ndio.
Sasa yale makato yenu sio kodi ile pale.
Ni kodi ile.
Sasa unaweza ukaniambia?
Naweza nikakwambia ndio.
Karibu.
Kwa mfano mimi ni dereva wa lori, nashughulika na kubeba michanga, natoa mabwe pande nasambaza kwenye viwanda vya matofali na sehemu zingine tofauti mitaani. Kwa hiyo tunapopakia ule mchanga huwa tunalipia vibali. Na maana vile tunapolipia vile vibali kule ni faida kwa nchi yetu.
Na labda auhisi kama labda unanyonywa au unaonewa.
Hapana, hatunyonyi, ni haki yetu ya nchi. Ili tupate maendeleo kwenye nchi yetu lazima tulipe ushuru, ndo kama hivyo. Yaani tunalipia vibali tupate ushuru.
Umewahi kupata elimu labda kuhusiana na habari ya ukusanyaji wa mapato na matumizi ya Tanzania? Umewahi kupata labda semina yoyote?
Hapana, sijawahi kupata semina yoyote.
Haujawahi kupata.
Ndio.
Hamjawahi kupata tangu umeanza kazi. Una muda gani tangu umeanza udereva?
Mimi sasa hivi na miaka 5 kwenye udereva.
Una miaka 5.
Ndio.
Lakini kukusanya makato yenu yanakatwa tu vizuri, mnapeleka.
Yanakatwa vizuri tuna
Sasa unawaambia nini sasa kwa mapungufu kama haya?
hapo mimi sina cha kuambia, tu ni maendeleo tu ya nchi yetu. Ni maendeleo tu ya nchi yetu.
Unawaambia nini sasa wale watu ambao wanakimbia kulipa kodi?
Walipe kodi ili nchi yetu iwe na maendeleo.
Maana maendeleo yetu yanatokana na hizo kodi, si ndio?
Na hizo kodi ambazo tunalipia ndio.
Asante Mr. Fadhili. Okay. Nafikiri kwa wale wahusika mkafuatilia kama unavyoendelea kufuatilia hiki kipindi, unaweza kufuatilia kwa ajili ya utatuzi wa kero kama hizi hapo zilizotajwa hapo nyuma. Mambo mzima, kazi inaendaje?
Poa mzima. Tunaendelea vizuri tu.
Kazi inaendelea vizuri.
Yeah.
Unaitwa nani?
Celestine Laurent.
Celestine Laurent.
Yeah.
Hapa unajishughulisha na nini?
Na udereva bodaboda.
Driver bodaboda.
Yes.
Nikikuuliza neno TRA unalielewaje?
TRA ni kama shirika la kukusanya mapato hapa Tanzania.
Hapa Tanzania.
Yeah.
Unaonaje sasa linatunufaisha sisi kama Watanzania?
Yeah, linatunufaisha kwa sababu tuna baada ya kuchukua yale mapato kuna miradi mbalimbali ambayo wanasaidia sehemu tofauti tofauti.
Wewe binafsi linakunufaisha vipi kwa habari ya hii kazi yako ya dereva boda?
Mimi kama mimi linaninufaisha kwa sababu ya barabara zinazotengenezwa na nasafiri vizuri kwa sababu ya nani mapato tunayopata kupitia TRA.
Okay. Sasa unawaambia nini watu ambao wao wanakimbia katika zoezi hili wanakimbia kulipa kodi, unakuta wakija wale wakusanyaji wa kodi wakaguzi wanakimbia kimbia, unawaambia nini?
Nawaambia ni vizuri wakasimama wakaongea nao kwa sababu serikali yenyewe inabidi itambue sehemu nyingine hali inakuwa ni ngumu, kwa hiyo inabidi wakija wanataka mapato waangalie sehemu nyingine, labda wachukue robo au nusu ya yale mapato, yani kufuatana na Mfanyabiashara mwenyewe mtaji wake uko vipi yani.
Wao wanachukua robo robo.
Angalau kama inawezekana, kwa sababu ya maisha yalivyo. Maisha ni magumu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo unakuta anakimbia kwa sababu ya hela hawana.
Okay? Sawa. Sasa uwepo hawa watu wewe unanufaika nao vipi?
Uwepo wao kwangu mimi, mi bado sijajua nanufaika.
We kaka wewe. Hii barabara unaiona jinsi ilivyotengenezwa, maana tumeanzia kule kwenye ile barabara ya Wazo, tumeona imetengenezwa kwa lami, si ndio?
Sasa
Imeboreshwa vizuri. Na huku pia imeboreshwa vizuri. Kwani ina hizo zinatokana na nini hizo pesa?
pesa si ndo zinatokana na mapato.
Sasa wewe bado hujanufaika tu rafiki yangu.
Sasa ndo kama
Hivi vipi kama ile barabara kuanzia kule kukaa kuna tope tu mpaka huku, mngekuwa mnaendesha hizi na nyewe mnakimbiza vijana wa hapa Msigani, mnakimbiza sana
ulivyokuja huku ulipitia njia ipi kwanza?
ya Wazo.
Ya Wazo. Kuanzia Bwawani hadi unafika huku. Kuanzia Bwawani wewe hadi unafika hapa hivi wewe umeonaje?
Kwamba pako vizuri.
Wewe nikuulize wewe
Mimi naona pakavu si hapa.
kuja umepitia hivi
Si ndio hivi mnaanza kutengenezwa, si ndio?
umeanza kutengenezwa
Lami imeishia pale bwawani, si ndio?
haijaishia Bwawani, ile imenyoosha hadi huku, ila iliyoingia huku.
Imenyoosha mpaka iliyoingia huku ndo bado hawajaweka, si ndio? Kwa hiyo unatamani iwekwe.
Na yeye natamani tunalipa kabisa.
Na kodi unalipa. Wewe unalipa. Kwa hiyo unawaambia nini sasa viongozi wanaohusiana na jambo hili?
Viongozi wanaohusiana na jambo hili inabidi walifanyie mchakato.
Na jambo lingine nje labda na barabara ambalo unatamani wanaokusanya kodi kwenye zile pesa zetu tunazokusanya kodi wajaribu kuboresha kwenye huu mtaa wa Nakasangwe Msigani, unatamani kiboreshwe nini kingine nje na barabara?
Barabara ingependeza kwanza ndio ingekuwa fresh.
Ndio
Barabara ingeanza kupendeza, hayo mambo mengine tu yatafuatia.
sio kwamba mletee zile pikipiki zilizoinuka juu.
Kuto pikipiki zilizoinuka juu tupae juu au.
Hapo bwana umetisha. Asante mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, wewe uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki sasa. Nikushukuru sana kwa kuungana nami tangu nilipoanza. Nafikiri umeweza kusikia wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini pia na madereva, bajaji na pikipiki. Umesikia maoni yao, lakini pia umesikia jinsi walivyoongea. Yapo maoni wameyatuma kwa serikali, lakini pia yako maoni yametumwa kwa sisi wafanyabiashara. Na kumbuka kuna mama daktari akasema ya kwamba kule zitolewe semina hali ya wafanyabiashara na wajasiriamali ili kuepuka kukimbia kimbia. Kumbe kuna wakati mwingine wanakimbia kwa sababu watu hawa hawajapata semina ya kutosha, lakini pia kwa watu wengine wameshindwa kuwaelewa kwamba haya mapato na matumizi kwa habari ya miundombinu. Wanasema kwamba hasa katika eneo hili la Nakasangwe kama jinsi unavyoliona kuna changamoto ya habari ya nafikiri ya barabara haliko vizuri. Kwa hiyo ni ombi lao kwa madereva lakini pia na wafanyabiashara kuboreshewa barabara yao, lakini pia kuna barabara ya Kinondo kwa maelezo yao kwamba barabara haziko vizuri, inakuwa ni changamoto sana kwa Tanzania, hasa ukiangalia kuna wanafunzi ambao ni wadogo, lakini pia kuna vyombo vyetu vya usafiri, kwa tunakuwa ni changamoto. Mimi sijui wewe unasemaje. Mimi naamini wadau wangu nimefikisha jambo hili kwa wahusika, na wewe endelea tu kutazama CMB Bright TV kama jinsi ulivyoanza kutazama na mimi ndivyo endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Hii ni CMB Bright TV, mimi ni Simba Jike. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.